Huwa ni kama mwaka wa kwanza ukiingia kwenye ndoa ni kama kila siku ni honeymoon. Ya mapenzi bado mapya, mnafurahia upendo.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo ni kufurahia tuaishi.
Congratulations.
Nashukuru na ni kama sisi ile kale ka spirit ka honeymoon hakataisha.
Ni kweli.
Lakini Presenter Kai, honestly. Ukweli mshawahi kuwa kwa ndoa ndio ukajua mwaka kwanza waishi? Kwani unazungumza ufalme ulikuwa kule ukatoka ukarudi.
Wapi?
Si sisi ambao tuko huko ndio tutakuelezea ni nini jamani?
Ai.
Ninaviona kwa sababu honeymoon iliisha, lakini ni kama mna feel tu bado mko kwenye honeymoon.
Yes. Yes. Oh, okay. That feeling.
Yeah, hii kale ka feeling kale hakaishi, ni mpya kila dakika.
Kila dakika unajihisi madamu anaendeleaje lakini?
Anaendelea vizuri, nashukuru.
D.
D.
Yuko wapi?
Anapenda hiyo D, sijui kama anapenda D.
Anapenda Diana D.
Salimie sana D.
Yeah.
Sasa kwa sababu ni bado honeymoon haijaisha, si utembee tembee naye. Yuko wapi ama Eh?
Hapana, kwa sababu mlita Kai, si ndio? Asante.
Kwani si Kai na D ni kitu
Hatukuita Mr. and Mrs.
Hamkuita Mr.
kimoja?
and Mrs. Kai. Nikasema mke wangu kipenzi, wewe endelea kulala kidogo.
Ah.
Wacha mimi niende.
Unajua sasa,
Mngesema Mr. and Mrs.
Eh.
Kai.
you know what? D, sijui labda ushauri wa mimi kwa D.
Okay.
Huu si wakati wa kumwachilia Kai. Unajua mimi ningemwambia tu njoo, hata kama atashika kibegi pale nje kwenye geti, lakini anajua kwamba anaweka territory sawa.
Na sisi ni kama tulisoma psychology, tukajua kabisa mtu akitaka kupata mke wangu anaita bwanake mwanzo.
Mm. Aha. Eh. Oh.
Hasemi njoo na mkeo.
Ala.
Mnajua automatically mke atakuja pale.
Ah. Ah.
Na mimi nikasema mke wangu, si nimeitwa mimi? Pumzika. Sasa nyinyi mlikuwa mnajua nitakuja na yeye ndio mtufanyie mahojiano pamoja.
Mm. Yes.
Sasa pangeni siku yake atakuja.
Asante. Anyway, hongera sana. Kitu kikubwa kilikuwa msimu mpya ndani ya yenu nyinyi wawili, si ndio?
Yeah, tunashukuru.
Ukoje? Ukoje so far?
So far so good.
Ah.
Siona saizi naitwa bwana.
Mume wa mtu.
Mume.
Mume wa mtu.
Mume wa mtu. Tunashukuru. Ndoa inakuja na baraka zake.
Na zimeanza kutiririka.
Tunaziona na tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kai, kwanza, kabla hatujakwenda katika career yako na mambo uliyofanya, jambo ambalo liliweza kutrend hivi majuzi ukaweza kutupatia bila shaka mtizamo mkubwa kama pwani, ni shughuli yako ya harusi. Mbona ukaamua kuitangaza ile shughuli namna hivi? Wengi huwa wanasema hapa pwani, kama sijakosea, lakini mimi nazungumza kwa sababu nimezaliwa hapa, wanasema kwamba watu waweza wakatia dege, sijui watu wewe hukuogopa madege ya wapwani?
Yes. Dege halishindi nguvu za Mwenyezi Mungu.
Asante.
Na mimi ni mtu ambaye nimelelewa katika Ukristo. Kwa hivyo imani yangu ninajua kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kusimama ama kuinuka kinyume na mipango ya Mungu kishinde. Na endapo basi kitashinda, huenda chenye ulikuwa unakifanya hakipo sahihi. Yaani hakipo katika mpango sahihi wa Mungu.
Mhm.
Mungu ukimwomba anafanya.
Yes.
Na kama hakufanya, kumaanisha kwamba wakati sahihi wa hilo jambo bado. Kwa hivyo mimi ni mtu ambaye huwa napenda kufanya kitu katika ukubwa. Sipendi kufanya kitu katika udogo. Na huwa napenda kufanya kitu katika hali ya kiutofauti zaidi ya wengine walivyofanya. Huwa nataka kuset the standards kwa kitu chochote kile ambacho nakifanya.
Mhm.
No.
Kwa hivyo mimi nikakaa nafikiria, hii harusi yangu, watu wanafanya maharusi ndio. So mimi ni nini ambacho kwa nini nifanye hii harusi? Kama ni kupatiwa mke, si nitaenda kwa kina bibi yangu, tupatiwe baraka na wazazi wake iishe.
Mm.
Na niende kwa wachungaji tufungishwe ama ile ya kiserikali. Lakini nikaambia mke wangu kama tutafanya harusi basi wacha tuweke alama. Tutaiwekaje alama? Nakumbuka hii harusi nimeitangaza ndani ya wiki moja peke yake. Ndani ya wiki moja peke yake, kwa sababu kwanza ilikuwa lazima nifuate sheria zote, sheria na masharti yote ya harusi.
Mm, mm, mm. Naam, naam.
Ya kwamba sasa wewe umeshafanya kitu cha kwanza, wazazi wameridhia, mumeenda pia kwa ofisi ya marriage, mmeshamaliza, mmepatiwa go ahead, yani vitu vyote.
No.
The last week sasa ndo nikasema sasa wacha Nitangaze hii. Na nikaitangaza ndani ya wiki moja, na Coast, Chonyi, Kilifi, Mombasa, Kwale, Lamu imeweka alama. Saizi kila mtu akikaa harusi ya Kai. Kwa hivyo tulikuwa tunataka harusi ambayo itakuwa ni ya kuigwa, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanaogopa ndoa.
Naam.
Wengi tu wanaogopa ndoa.
Mhm.
Kwa hivyo na kupitia sisi ikawa tunataka pia kuwaaminisha kwamba inawezekana.
Mm.
Msiogope.
Naam.
Mkimweka Mungu mbele basi kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hivyo kwa nini nilifanya hivyo? Ni kwa sababu tu nilikuwa nataka ikuwe tofauti na zingine zote zile ambazo
Na unahisi ilikuwa tofauti vile ulivyotaka, labda kuna kitu outstanding ambacho kilifanyika ile siku ambacho hutakisahau?
ilikuwa tofauti, kwa sababu harusi inaongelelewa ndani ya wiki moja tu imeisha. Lakini mpaka saa hizi watu wanaongea kuhusu harusi iliyofanyika Chonyi. Kwa hivyo tuliachieve.
Yes.
Na kando na hiyo ni kwamba harusi ambayo ilihusisha viongozi wote wa Pwani na Kenya, kwa sababu nilialika watu wengi.
Mm. Naam.
Wale ambao hawakuweza kuja ni kwa sababu labda walikuwa wameshikika katika nafasi zao za kikazi. Lakini nashukuru kwa sababu serikali ya kaunti ya Kilifi walilibeba hili jambo, likawa ni kama ni lao kabisa, kutoka kwa gavana, mawaziri, mpaka viongozi wengine wa kimataifa pia walikuja. Nominated senator wa Mombasa alikuja, Peter Salasya alikuja all the way kutoka Mumias. Kwa hivyo haikuwa ni harusi tu ya Wachonyi, ilikuwa ni harusi ya kitaifa.
Mm. Mm.
Put in mind pia ni harusi ambayo ilikuwa imechanganya makabila mawili tofauti. Kwa hivyo ikawa ni kubwa kinamna hiyo, na tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Nilikuwa nataka kuja hapo. Ni kubwa zaidi. Ilikuwaje kutokana na hizi kazi zako za mitandaoni ndio ukaenda upande ule mbali namna ile Nakuru, sio?
Yeye Nakuru alitoka, mke wangu anatoka
Yaani Chonyi yote, mademu wale wa Chonyi wote ukoona Kai.
Mlikutana wapi?
Chonyi wapo,
No.
Eh,
Wachonyi ni warembo
sana.
sana, asante.
Eh, eh, eh.
Lakini mimi kuna kitu kimoja ambacho nimeishi nikiwa kijana shule, najitambua, nilijiambia tunataka kuchanganya.
Mm, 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 mm.
Kuchanganya. Kwa sababu mimi nimekuwa na shida sana kwa shule, hasa somo la Kiingereza,
Okay.
Mm.
masomo ya English nilikuwa na shida kwa sababu nyumbani naongea Kichonyi,
Eh, yaani yote basi isipokuwa hicho hiyo Kiswahili.
isipokuwa Kiswahili. Kiswahili nilijibambanya, nilipata A minus, English ndio ikaniangusha.
Eh, eh,
Kwa hivyo nikajiambia, kwa sababu unajua ukifika nyumbani sote tunaongea Kichonyi.
Ndio.
eh, ndio.
Kwa hiyo nikasema, sitaki kwa nyumba yangu, acha kucheka sana. Sitaki kwa nyumba yangu ama nyumba yetu pamoja na mke wangu ambaye nitampata, ya kwamba iwe pale nyumbani tunaongea kinyumbani.
Eh, mm, mm, ah, nakuelewa.
Ita affect watoto kwa sababu imeni affect mimi, kwa sababu ndo environment yenye nilikuwa nayo.
Mm,
Kwa hivyo nikasema lazima nipate mtu ambaye si wa kabila langu.
mm, okay.
Pale kwa nyumba hatutaongea Kichonyi na hataongea Kikwao, tutaongea lugha ya taifa, Kizungu na Kiswahili.
Mm,
Watoto wanavyokuwa wanakuwa na Kiswahili na Kizungu. Kwa hivyo hao ni rahisi pia hata shule darasani kupita yale masomo. Kwa sababu kwa hiyo nikaiona hiyo ndo suluhu ya kwamba sasa wacha tufanye hivyo.
mm,
Alafu unajua pia kuna ile hali ya kwamba oh, Mchonyi, umeoa Mchonyi.
mm, mm,
Huenda hata wewe Mchonyi mwarelate.
mm,
Sasa nyinyi mmependana miaka miwili mitatu, unampeleka nyumbani,
mm.
hata huyu atoka wapi Ziani?
Ah.
Oh, kwa Yawa. Sasa unaona Yawa sasa.
Ah,
Unaanza kushtuka, unasema ye.
Unaambiwa sasa huyo babu yake huyu Na babu yako kule Diniri
Mm. Mm.
Ni mtu na mjombake.
ni ndugu, nyinyi mshapendana. Sasa nikasema hizo vitu ni avoid kabisa.
Sasa
Yes.
Unao ushawishi mkubwa sana na hasa kwenye mitandao unao ushawishi mkubwa, na ndio maana wengi nadhani waliridhia kufika, hasa viongozi mbalimbali. Hayo unayozungumza ilikuwa ni kwa ajili yako, ni maamuzi yako uliyofanya, lakini labda inaweza kupokelewa kule kwamba Kai anatuambia sisi ili kwamba hapa Chonyi ama maeneo mengine tusioane sisi kwa sisi. Naomba ulifafanue, sije baadaye ukaitwa kikao na wazee wa Chonyi ukaambiwa wewe mbona unapotosha jamii hii?
Mhm.
Hapana, sio kwa namna hiyo, kwa sababu si babangu na mamangu wote ni Wachonyi.
Mm.
Ndio.
Na ndugu yangu wale ndugu zangu wakubwa wa kiume wameoa Wamijikenda na wako vizuri tu,
Mm. Mm.
Okay.
wako vizuri. I think kikubwa ni wewe mwenyewe unataka nini. Kando na kwamba wazee wako watakwambia kwamba lazima uoe Mgiriama, lazima uoe Mduruma, si lazima. Huyo ni mke wako ujue, mwenye mtaishi na yeye
Okay. Okay, asante.
Mm.
forever.
Mm.
Wazee ni wakushauri tu ya kwamba okay, umeamua, okay, huyo anatoka wapi, wahakikisha kwamba hamuingiliani kwa chochote,
Ndio.
Yes.
ndio wawapatie baraka zenu muendelee kuishi. Lakini sasa mimi hata nilipowaambia kwamba naoa mahali fulani, hawakuanza kuuliza boma la nani, babu yake alitoka wapi, kwa sababu kwa njia yoyote hauwezi ingiliana.
Mm. Walijua hakuna uhusiano wote hapo.
Kwa hivyo ikawa rahisi kwao, wakasema sawa,
Hawezi kuwa kabisa. Okay.
Eh.
tumeridhia, leta mgeni nyumbani.
Haya sasa tuyawache. Saa 2 dakika 26 saa za Afrika Mashariki, ni presenter Kai ndani ya studio katika Kudzacha. Ni furahi mimi naitwa Eliakim Mwacho.
Naitwa Emma Marevu. Bila shaka tukimalizia swala hilo la harusi, pia tutakuwa tunaangalia katika ile kazi kubwa anayofanya presenter Kai.
Yes.
Lakini kabla nifunge chapter ya harusi, kuna jamaa anaitwa Beka Ruga.
Yes.
Beka Ruga kule Msambweni. Juzi aliweza kufanya yake pia ya kukata na shoka, na natumai uliweza kusijui kama ulialikwa, ulifika kule ama hukufika, lakini ikawa sasa kwenye mtandao watu wanasema Beka Ruga na presenter Kai nani kali? Hebu tulizungumzie, na si kwa ubaya, we get tu uliangalia ya Beka Ruga na ukaweza kuipima yako.
Yeah, sio.
Kwanza mpatie pongezi zake, alafu uweze kuangalia ili huu mshindano ambao uko katika mtandao tuuzime hii leo.
Sidhani kama tunaweza uzima kwa sababu ni mashabiki wanaongea na kulinganisha.
Yes.
Mimi ama Beka tukijilinganisha tutakuwa wapumbavu, kwa sababu haikuwa show, ni harusi, ni ndoa.
Mhm. Mm.
Hatua katika maisha.
Haufanyi harusi kushindana na fulani, hapana.
Mm.
Beka tunaongea, alinialika, nikakosa nafasi kwenda, hata akikuwa honeymoon akanipigia simu, tunaongea, tunacheka. Hata yeye ananiambia unaona bro comments, kaambia naona. Lakini wale ni mashabiki, ni mashabiki.
Ndio.
Kwa hivyo Beka alifanya katika nafasi yake na ikashika Kwale, ikashika katika nafasi yake, na Kai akafanya ikashika Pwani na Kenya. Kwa hivyo kila mmoja alifanya katika nafasi yake, na mimi siwezi sema kwamba gani ilikuwa bora, gani haikuwa bora.
Mhm.
Ndoa huwezi linganisha. Ndoa ni kitu kingine tofauti sana.
Ndio.
Ingelikuwa tulikuwa tunafanya show music festival, utasema ni mimi nimejaza Mbaraki Sports Club hapa,
Ndio.
Mhm.
Yeye hakujaza ama mkaanza kulinganisha.
yeye hakujaza.
Okay.
Sasa na mimi na post kwenye mitandao ya kijamii nikijigamba kwamba mimi ndo mbabe. Lakini ndoa is a sacred thing, a holy thing.
Okay. Asante.
Usikae wewe nimejaza watu. Ukitoka hapo unakaa na mke wako kwa nyumba, wawili peke yenu.
Wawili. Na hilo nitakuja kwa sababu hao mashabiki hiyo siku ya harusi tuliwaona wengi. Kuna wale wakosoaji kawaida Kenya yetu, kuna wale wanasifu, si ndio?
Yeah. Yes.
Iliweza kuathiri, labda wewe unaweza kuwa una misuli ya kuweza kustahimili, una uzoefu wa mitandao. Dia kwa njia moja iliweza kuathiri mambo kama yale ya mashabiki, yanaweza kuathiri kwa sababu labda yeye sivyo, lakini anaweza pigiwa simu na ndugu zake na vitu kama vile.
Na mke wangu nilikuwa nimemtayarisha psychologically ya kwamba space ambayo nakuingiza iko hivi na hivi na hivi.
Oh, okay. Okay.
Kwa hivyo alikuwa tayari ashajitayarisha, anajua kabisa kwamba huenda ikawa ama huenda isiwe. Kwa hivyo ilipokuwa alikuwa ready, na ilitusaidia kwa sababu Negative news ndo news, positive news si news.
Okay, asante. Okay.
Kwa hivyo kutokana na, I think ni Mungu aliwainua waongee vibaya ndo itrend zaidi, kwa sababu hakukuwa na kitu kibaya, lakini Mungu akawaingiza roho ya kuona ubaya.
Ndio endelee kupenya zaidi. Yeah.
Mungu anaweza akaziba jicho lako uone kitu kizuri kwamba ni kibaya, ndio malengo yake yeye Mungu yatimie venye anataka.
Ndio.
Kwa hivyo akaifanya hivyo na ikawa wakaanza kuongea negatively.
Na ghafla mpaka
Kwa hivyo sisi tunashukuru kwa sababu Mungu aliwatumia hao kuisambaza.
haina neno. Wakaona Diamond pia akavaa suti kama yako akaondoka zake.
Diamond aliiga mchoro.
Ah, huko huko. Mimi nitasema huko huko.
Presenter Kai na headphones, nadhani ndicho kitu kikubwa ambacho watu wamekujua nacho, ndicho kitambulisho chako, na nadhani ndicho ndilo jambo kubwa hata linalokuletea kitu mezani kwa sasa, si ndio?
Inakuwa ni kama kitambulisho. Yeah. Yeah, kwa sasa.
Ni kipi kilikuingia mpaka ukafikiria ile tu na mpaka sasa hivi?
Umaskini tu, shida.
Ala. Aha.
Shida ndo zilikupelekea ukaanza headphone.
Unatafuta ni nini utafanya ambacho kitakupatia riziki.
Exactly. Yes.
Yes.
Kwa hivyo katika kufikiria ni nini utafanya, basi headphone ikakuja, ilikuwa ni idea ya show ya TV.
Kwanza kabisa labda kabla hatujafika huko, we mwenyewe labda taaluma yako, career yako iko katika upande gani ndio tuweze kuangalia ulikuwa unatafuta tafuta mpaka unaanguka pale kwa headphone.
Kama zinalingana.
Nimesomea wanahabari.
Aha.
Oh, okay.
Kwa hiyo nimefanya media na mass communication journalism.
Yes. Yes.
Kwa hivyo niko na degree ya journalism.
Ala.
Kwa hivyo hapa hata mkisema kwamba mnaenda live, alafu waniambie basi kuja uwashikie hawa, maana hata wenyewe wanawashikia pia nao hawako, basi nitakuja
Tukikuachia hapa mambo unaichapa.
Aha.
nipige vizuri. Kwa hivyo hiyo ndo taaluma yangu, ndio maana chenye nakifanya kiko in line na kitu ambacho nimesomea.
Yes. Yes.
Oh, okay.
Kwa hivyo headphones ilikuwa ni idea ya show, kwa sababu mwaka 2021 nilipoitiwa kazi Narok, Nakuru, sio Narok, niliitwa kama editor wa program ya TV.
Ah. Ah.
Okay.
Lakini mimi sikuwa nataka kuwa editor 2021.
Mwaka gani?
Naam.
Ndo ukakutana na D hapo. Eh? Aha.
So tushamaliza mambo ya mke wangu.
Aha.
Haya, tushamaliza. Huyu anatuetue huyu.
Aha. Aha.
Turudi hapo ehe.
Kwa hivyo nikaitwa kama editor wa program, lakini sikuwa nataka. Lakini kwa sababu nilikuwa sina kazi Kilifi, nikaamua wacha niende niangalie.
Mm.
Pia sikuwa na skills za editing, lakini kwa sababu ilikuwa ni ile basic, mimi kwa shule nilikuwa napenda sana broadcasting, writing and reading news.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo hiyo ndio nilikuwa nimekita kabisa pale.
Mm.
Lakini ilipokuja huku sasa wanataka mtu anaweza edit videos. So mimi nikasema sawa, naweza. Lakini ndani yangu najua siwezi. Lakini nikajiaminisha kwamba ninaweza. Kwa hivyo nikaenda Nakuru, nikapatiwa program, nikapatiwa footages zenye hata sikuwa. By then ilikuwa ni footage ya ile incident ya Sachangwani.
Yes.
Sachangwani, yes.
Presenter alikuwa ameenda na camera person wakashoot footage imejaa kwa computer, ambapo sasa tueditie ile.
Mm.
Sasa mimi nashindwa aje, sina hata script.
Mm.
Nitaedit nini? Hamniambia hata ni dakika ngapi nafaa kuzingatia nini, na kwa sababu kila kipindi lazima kiko na sheria zake.
Yes.
Mm.
Wakanielezea kidogo. Kwa hivyo nikaedit, nilipomaliza kumbe kipindi ilikuwa inafaa kwenda on air that very day ambao nimereport, ilikuwa tarehe 5 ya mwezi wa Januari.
Mm.
Kwa hivyo nilipo edit nikamaliza, badala ya kupeana presenter wa hiyo show, nikaambiwa wacha head of TV aje watch. Shinda sasa kwa nini hamtaki kunipa kazi? Head of TV si watch uniambie kuna makosa hapa, badilisha kabla mdosi akuje.
Yes. Mm.
So mdosi akakuja akaangalia, akaita presenter, akakuja na akaita na camera persons kadhaa, akasema tuangalie hii program. Wakaangalia akasema hiyo iko poa. So kidogo naona imewekwa iko on air tayari basi hapo. So mimi nikauliza, so what next? Kaambiwa so from now ndo editor hiyo program. So nikapewa hivyo. So polepole nikaanza kutoka kwa editor nikakuwa producer wa hiyo show. Nikaanza kuona sasa mi sipendi kukaa mahali idle sana. So nikasema naweza fanya nini tena hapa ndani. Kwa hivyo nikaanza kupewa pia show za radio, kwa sababu kuna TV na radio. Show za radio, then with time nikaanza kupewa pia show za TV.
Nafanya show Saturday, nafanya show Wednesday. So with time kuna bwana mmoja alikuwa anafanya hicho kipindi, alikuwa ni Mtanzania pale.
Mm.
Akawa ameacha hiyo kazi, lakini watu hawakuwa wameijua. Alikuwa amepeana proposal, akaambiwa it's okay, akawa ameshoot ya kwanza, ilikuwa ni ya I think between 5 to 10 minutes.
Mhm.
Ikawa imeanza kwenda on air mara ya kwanza kabisa, then akaacha job akarudi kwa Tanzania.
Mm.
Mhm.
Kwa hivyo mimi katika zile najaribu kuangalia ni nini naweza fanya kwenye hii kampuni tena. So bwana mmoja anaitwa John Muigai akaniambia, akanielezea kuhusu hicho kipindi.
Yes.
Akaniambia kulikuwa na kipindi cha kuchekesha chekesha funny funny hivi. Naona kinakukaa. Hebu jaribu kuongea na boss uone kama atakupatia nafasi.
Mhm.
Kwa hiyo nikapeleka proposal kwa mdosi, kamwambia kwamba naona naweza endeleza hii show. So ni ngumu kuaminiwa pia mara ya kwanza. Kwa hivyo akaniambia then you can do it, try.
Mm.
Kwa hivyo mimi nikaanza kutafuta maswali ya kuenda kwa street. So nikashoot episode ya kwanza, nikashoot ya pili, so nikawa naziedit tu, wana watch, anasema okay you can improve hapa na pale. Kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 7 hazijaenda on air.
We.
Wow.
But na shoot nikiedit miezi 4 ndani.
We.
Mhm.
So mashini inajaa tu.
Mhm.
Mimi ikafika mahali mpaka nikawa sasa naanza ku give up. Mimi nikaenda nikamwambia mdosi, kama ni ngumu hii program kwenda on air, then mniambie na mimi niache kushoot.
Mm.
Kwa sababu ni kama natumia time mingi na haiendi.
Mm. Yes.
So hapo ndo ile tu kishingo upande nikakubaliwa hiyo show kwenda on air. Kwa sababu I think walikuwa pia na ile doubt ya kwamba inaweza ikasustain, ataweza kumaintain huyu jamaa.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo waliponipa hiyo nafasi ya kwamba wacha hiyo iende.
Mm.
Nakumbuka kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Professor Mikey Mikey.
Mm.
Yes.
Kulikuwa na WhatsApp group ya staffs. Kwa hivyo wakati naenda on air for the first time on a Wednesday usiku saa 2:30, Mikey Mikey aka screenshot hiyo show, ilikuwa iko live kwa TV na live Facebook. Aka screenshot iko na 41 people wana view live.
Mhm.
Jamaa alikuwa anafurahia Mikey Mikey.
Mm. Mm.
Akafurahia, akaweka pale akasema, hey, hii show iko na watu. Sasa mimi najiuliza 41 people.
Na amefurahia sababu hiyo.
Watu na amefurahia.
Mm.
Yes.
So kumaanisha ime break limit. Maybe zile zingine zilikuwa ziko pale maybe wawili, watatu,
Yeah. Watatu.
Watatu sasa hivi kama hata imevunja rekodi vile.
10. So hii ni kama historia inaandikwa pale.
Naam.
Ndio.
So mi ikantia moyo ile post ya ile screenshot ya Mikey Mikey.
Ndio.
Nikajiambia then kama 41 ndo namba kubwa, wacha nionyesha kwamba tunaweza pata namba kubwa zaidi ya hii.
Wengi.
Mhm.
Kwa hivyo with time ile show ikawa inapendwa sana mpaka ikaja ikakuwa favorite pale. Ikatoka from 10 minutes mpaka 30 minutes.
Wow.
Kaambiwa sasa anza kufikisha 30 minutes.
Mhm.
So nikapiga ile show pale, naongeza tu segments, naongeza segments ndio endelee kukua tamu. After 2 years ndo nikaacha job sasa.
Mm.
After 2 years nikaacha job, ndo nikaingia sasa kukua freelancer journalist.
Mm.
Mhm.
Mpaka sasa hivi tunaipiga.
Sasa hiyo headphone, sasa hiyo idea ya headphone.
So nilipotoka pale, so watu pale walikuwa wananipenda kwa sababu ya segment ya headphone na yale maswali ya kuchangamsha, kuboronga,
Naam. Yes. Naam.
Mm.
unachanganyikiwa in the midst, unajibu mambo yako.
Ndio. Ndio.
Mm.
Watu nikaona wamependa vile.
Mm.
Na mimi wakati naacha kazi sikuwa hata na savings.
Mhm.
Yaani ile ya kwamba sasa umeacha job uko na maybe 300,000, unaweza anza biashara,
Mm.
Mm.
hakuna.
Mm.
Mm.
Nakumbuka niliacha kazi wakati nilikuwa nakaa kwa bed sitter.
Mm.
Ile bed sitter nilikuwa nakaa kwa single room. By the time watu washaanza watu wananijua na niko kwa single room ka 2000.
Mm. Mm.
Nilipotoka pale nikaingia kwa nataka sasa niende na ile standard, ile level mashabiki wananijua nayo.
Maana sasa
Mm.
kaenda kwa bed sita sasa.
Kwa sababu nakumbuka wakati nikikuwa kwa ile single nilikuwa na bidi narauka. Watu hawakujua kwa nini narauka job. Walikuwa wanajua napenda kazi, lakini kwa sababu sitaki watu wajue natoka kwenye nyumba
Eh.
Ushago.
gani.
Mm.
So na make sure 5:36 bado kukugiza nishachomoka. So watu hawanijui nimeenda. Kurudi kwa nyumba sirudi mapema, saa 2, 2:30, saa 3 nishaingia. Napitia sokoni, kasukuma kangu ka shilingi 10, niko peke yangu, naingia kwa nyumba, napika, natulia.
Ah, hewala. Ah.
So nilikuwa naziba ile aibu.
Mm.
Mm.
Job wanajua napenda kazi. Mtu akifika niko hapo.
Na akiondoka na kuacha.
Wakitoka niko hapo, wananiacha pale. So ikakuwa pale ka safari, nikamua wacha nitoke niende kwa Kabed sita. Kufika kwa kabed sita kulikuwa na mama fulani pale ndo mwenyewe. So yule mama alikuwa na marafiki wengi. Kila rafiki yake akikuja pale ananijua kwa sababu ana watch TV. Wananisalimia, kupiga selfie, huyu mama mwenye nyumba hanijui. So siku moja alikuwa na rafiki yangu mwingine, ilikuwa tunafanya wote, anaitwa Masai wa Yesu. Ni Mkikuyu lakini kwa sababu ya character anaitwa Masai wa Yesu.
Ya Masai ndio.
Tulikuwa tuko pamoja pale, tulikuwa tunafanya road show. So akawa amenikuja kunichukua twende kwa road show. So kufika pale kukawa kumekuja mama mwingine muuzaji magari kwa huyu mwenye nyumba. Kwenye kupiga story akaniona natoka. Akafurahia, watoto wangu wanakupenda Presenter Kai, tupige picha nikawaonyeshe. So mama akamuuliza kwa Kikuyu sasa, kwani huyu kijana nani? Maana watu wengi wakikuja hapa lazima wapige picha na yeye. Ni nani? So huyu mama mgeni akamwambia huyu anakuwa mwanahabari na anatangaza kwenye TV. Nenda ukaangalie TV fulani siku fulani. Akawatch Wednesday. Thursday nimerudi kwa ploti. Rent ishaongezwa.
Ala.
Kumbe ni journalist. Hautalipa 5,000 tena. Ikapelekwa mpaka 8,500.
Wa.
Ghafla bin vu. Nilitoka hiyo nyumba bila notice. Nilimlenga menda na mimi nikachomoa vitu kaenda.
Life.
Sina kitu yenye itangoja paka gate, main gate ifunguliwe ndo nitoe.
Tafsiri.
Hakuna meza, hakuna eti sofa set lazima ifungulie.
Hakuna kitu chochote hapo ndani.
Yes.
Ni mitungi narusha na juu ya geti, vitanda ushafungua fungua.
Na wewe umeondoka. Tafsiri za watu katika maisha.
Ni maisha. Kwa hivyo nilipoacha kazi sina sinani, nafikiria nini nitafanya. Watu wamenijua kwa sababu ya haya maswali. Unaona, kwanza tena kutafuta kazi ni kazi.
Naam.
Mimi nikajiambia content inalipa, lakini by the time inakulipa utachoka. Wacha nianze kuchoka kwanza. Lakini kuna bwana anaitwa Jeffrey Care na John Muigai, walikuwa wameniaminishia sana ya kwamba bro, unaweza. Na mimi nina imani mwezi hauwezi isha kama hujapata deal. Imagine Kai, wewe ukiacha hii kazi umeenda ukapata deal, mwezi umepewa 100,000. Hapo ungelikuwa umesimama hapa kwa kazi, ungechukua maybe miezi 6 ama 7 ndio ufikishe laki.
Kufikisha hiyo like.
Lakini saizi umelipwa ndani ya mwezi mmoja na labda ni post 2. Tunajua unaweza, uko na numbers. Na hapo hata sijafikisha million of followers. Lakini wao wameona tayari uwezo wangu.
Uwezo ndio.
Kwa hivyo nikakumbuka yale maneno, nikajiambia then naweza. Kwa hivyo mimi nikakaa. Kumbe Mungu si Asumani. Kulikuwa kuna college nyingine Nakuru, wanapenda sana programu yangu, wakawa wamepiga simu kule ya kwamba tunataka kusponsor program ya Presenter Kai.
Yeah.
Wakaambiwa Presenter Kai aliacha kazi, lakini programu yake bado iko. Wakasema tunataka Presenter Kai, haikuwa ni show. Kwa hivyo ikabidi hao wanitafute kwa social media, tumekutafuta kwa sababu tunataka ukuwe brand ambassador wetu. Deal ya kwanza hiyo, 400,000 ikaingia.
Ndio maisha yameanza tayari kutanuka hapo.
So 400,000 kuingia hivi, mimi nikasema nafanya nini na hii pesa kwanza? Kwanza nikajilipia rent. Nikaangalia hapa sikuwa na kiti, nikachukua kiti 3 seater nikaeka, kagasi kidogo nikaweka,
Angalau.
Yes.
kaongeza visufuria kidogo nikaweka, kanunua carpet nikaweka, kasema next Nairobi.
Naam.
Nikaenda Nairobi sasa kuchukua microphone, headphone, tripod, camera, laptop ikawa bado.
Yes. Yes. Yes.
Ndugu yangu akanipigia simu akaniuliza, sasa vipi uliacha kazi? By then kulikuwa kuna miradi fulani kwa tunataka kufanya nyumbani kwa ajili ya wazazi.
Naam.
Mmoja wao ikiwa ni fish pond. Babangu anapenda ukulima. Kwa hivyo ikawa bro akanipigia simu, au unaonaje bro, sasa tunafaa kumaliza zile vitu za nyumbani. Kamwambia mimi hata nimeacha job, so hata sina pesa. Akaniambia usije nyumbani, wewe endelea kukaa huko huko ukihustle, vitu zitafungukia huko, ukija huko wewe kuisha. Kamwambia sasa. So after some time akanipigia tena, so unataka kufanya nini? Nikamuelezea vision niko nayo. Akaniambia utahitaji nini? Nikamuelezea.
Naam.
Akaniambia sasa kamera hiyo ni expensive, ilikuwa 230,000 then. Saizi imepungua kwa sababu dola nayo ndio hiyo. So akaniambia unaweza kata kata kamera, maybe uchukue 50, laptop maybe 15,000. Kaambia heri nigharamike, lakini ichukue muda mrefu kabla nirudi tena dukani.
Naam.
Akaniambia so pesa uko nazo? Nikamwelezea, ikawa kumebakisha around 50,000. Akawa naye amepata pesa hapo, akanitumanisha 80,000. Ndio huyo kachukua laptop.
Ndio kazi ikaanza.
Nikaanza sasa kuhustle. Kasema Mungu ni mimi na wewe sasa.
Asante, asante.
Kwenye swala la nitafanya nini, kwanza ni ajitathmini yeye mwenyewe. Ni nini anaweza akakifanya.
Naam.
Ukijua kwamba unaweza ukafanya kitu fulani, basi livalie njuga hilo swala. Hakuna kitu kizuri ambacho chaja kwa wepesi. Lazima ugharamie. Wale watu wengi ambao wanajua Presenter Kai ama wamemjua Presenter Kai huu mwaka, wanaweza dhania Presenter Kai ametokea tu.
Yes.
Yaani amebahatika tu. Sio kubahatika. Kuna kauli fulani ama kuna ukweli fulani ambao wengi wanaweza kosa kujua. Kwa content creators ama mtu yoyote, isipokuwa mwanabiashara. Mwanabiashara by the time biashara yake inajulikana zaidi, ameingiza pesa nyingi.
Ndio.
Content creator by the time anajulikana hana pesa.
We.
Ni ujulikane ndio
Ndio.
Ndio
companies zikufuate.
so utang'ang'ana sana huko.
Lazima ung'ang'ane, usweat.
Yes.
So kwenye ile kuitafuta hatima yako ya maisha, ndio wengi pale huvunjika moyo sana. Kwa sababu umefanya, uko na following zako 100,000, hauja monetize accounts zako, haupati pesa, shooting inahitaji pesa.
Yes.
Naam.
Because ile kutoka mahali fulani, uko Bamburi, unafaa uende Mtwapa ushoot, unafaa uvuke ferry uende the other side ukashoot, ni pesa.
Yes.
Ukiangalia wewe unaenda kushoot uburudishe watu, lakini at the end of the day hakuna pesa unaipata, unavunjika moyo, unakata tamaa. Ukipatana na shabiki, shabiki naye anakwambia, wewe mwanangu bwana, unaniachaje hivyo, niacheka kitu mi bwana nakufollow.
Chia kitu mwanangu.
Mimi mtu akiniambia huwa nakufollow bwana, usiniacheka soda, huwa namuuliza, si uko na account eh? Una watu wanakufollow eh? So hao watu wenye wanakufollow ukipatana nao wakwambie na wewe pia waachie kitu kwa sababu wanakufollow. Huwa napenda sana kuwaelimisha watu kwa sababu kumfollow mtu tu peke yake hakumuingizii pesa in return.
Waelewe.
Ukiona mtu kwamba hajaanza kupata endorsements, ujue bado anapambania ndoto. Ukianza kuona mtu ndani ya mwezi mmoja ako na maybe brand stand,
Hapo utasema angalau.
anaanza kukua vizuri.
Yes.
Okay.
Kwa hivyo ni safari, kila mtu lazima aifuate hiyo safari ndio afikie ile, afike pale pahali pazuri. Kwa sababu
Kila msimu lazima uupite, usijaribu kuruka hata mmoja.
huwezi ruka, hakuna shortcut. Na the moment ukiruka ama ukirukishwa na haujui mauchungu ya ile safari, then hautaona thamani. Saizi ndugu zangu, ni mimi nikapata sasa hivi milioni 1, kichwa yangu iko na mambo mengi sana. Najua hii milioni inaweza fanya 1 2 3, imeisha.
Mpaka waiona ishaisha kabla hujaipata.
Na hiyo milioni inaweza isha in a day.
Kutokana na safari uliyopitia unapata ufahamu. Yes.
Lakini we from nowhere umepata 10,000 saizi umetumiwa na mtu, nafikiria niende wapi?
Huh. Ah. Eh.
Acha niende Wasini Island, acha niende Lamu siku 3, then ukitoka huko zimeisha.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo mtu, mimi napenda kumwambia mtu yeyote yule mwenye anafanya kitu chochote kile, ni bidii na Mungu mbele, alafu wajifunze kujifunza, wakuwe ready to learn.
Mm. Okay.
Ready to learn, bidii na Mungu mbele.
Mi nasema kwamba nawashukuru sana mashabiki zangu wote wanaonifuatilia kwa sababu ni hao ndo wamefanya Presenter Kai kuwa Presenter Kai, na msichoke kunisupport.
Mhm.
Mimi ni mtu ambaye hupenda kusikiza, na pale ambapo mnaona ya kwamba nakosea, basi msikuwe wagumu kuniambia.
Okay.
Nikiona kweli nakosea nitarekebisha, na kama sitakuwa nakosea nitakurekebisha, ndio tujifunze kwa pamoja.
Asante.
Na kwa sababu wananisupport hupenda sana kurudisha mkono wa shukurani kwao, na popote pale ambapo napata nafasi basi hufanya hivyo.
Mm.
Kwa hivyo mimi nawaambia kwamba nawapenda kama vile ambavyo nyinyi mnanipenda, Na nitaendelea kuwapatia burudani juu ya burudani, mtoe stress, msije mkakufa mapema na pressure za maisha.
Asante.
So nawapenda sana na muendelee kunifuatilia hivyo hivyo.
Jason Samia anasema aanze kuvalisha Emma headphones kwanza. Alafu kuna mmoja anasema swali langu ni je, Kai una ndoto ya kuingia katika ulingo wa siasa maybe?
Ya Mungu mengi, ya kuku mayai. Ya kesho fumbo.
Asante sana. Okay. Asante sana kwa kuja, Kai.
Utu ni mnyama.
Mtu bila utu ni mnyama. Okay.
Mtu bila utu ni mnyama.
Mbali na headphones kuna cha ziada ambacho kinaonekana pale ndio uzungumzie utu, ama ni mtu, ni watu ambao uko na wao karibu na tangamana na wao siku baada ya siku?
Siamini ama sidhani kama ni mtu ambaye tunajuana one on one, na sidhani kama tushai kuinteract. Wale ambao wanaongelelea utu ni kutokana na observations zao, wakaona kwamba Kai ni mtu mwenye utu.
Okay.
Kwa hivyo huwezi jiambia kwamba mi ni mtu poa, mi ni mtu mwenye utu, lakini kutokana na vile ambavyo unajibeba mbele ya watu, venye unajibeba hata kwenye mitandao, ukikutana na wao one on one, hiyo ndio itawapatia kujua tabia yako sahihi ni gani.
Yes. Ndio. Yes. Asante. Timothy Jaji Mzomo anasema good work presenter Kai.